DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready kudrop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania, na nipo na Tatu Mzuka.
Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda. Tatu Mzuka. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Nataka nikwambie sasa hivi story ya kwanza ni kuhusiana na Ben Pol kutoka Plus 255 Bongo Tanzania kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na mpenzi wake Annalisa. Wote wametujuza kwamba wamevalishana pete. So baada ya kudate na kupelekwa kwao nchini Kenya, Ben Pol ameamua kuvunja ukimya na kuposti kwenye Instagram akiwa anamvalisha pete mpenzi wake anaitwa Annalisa. So kwa more updates utaendelea kupata pa Dozen Selection kuhusiana na couple hiyo ambayo ni maarufu sana hapa nchini Tanzania, au sio? Story ya pili ambayo ina trend sasa hivi Bongo Tanzania na Dozen Selection nafikiri ndo tumekuwa kwanza kuanza kuipost, au sio? Ni kwamba Nikki wa Pili ametuweka wazi kwamba amepata mtoto wake wa kike yeye pamoja na mchumba wake, na aliposti kwenye WhatsApp status ambayo ilipatikana na Dozen Selection, wakaamua kuiposti kwa kumpongeza tu Nikki wa Pili kwa kupata mtoto wake wa kike. So we hope kwamba utakuwa baba mzuri as unavyoposti na kuelekeza watu masuala mengi ya kufanya kwenye familia zao. Mwaka 2019 tunaweza kushuhudia tena joint nyingine kubwa kati ya French Montana, Cardi B pamoja na Post Malone, au sio? Kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watatu wao wako kwenye location na wakiwa na shoot ngoma yao mpya kabisa. So sisi kama Dozen Selection tulifanikiwa kupata clip hiyo ya video ikionyesha Cardi B pamoja na French Montana na Post Malone wakiwa na practice namna gani ya kucheza kwenye video hiyo. So mwaka huu 2019 be ready kwa kuona joints nyingine kali kutoka kwa French Montana, Cardi B pamoja na Post Malone. Labda nianze kuuliza swali kwamba kama ulishawahi kuwa shabiki wa Biggie mwenyewe, jamaa anaitwa Sean Kingston kutoka kule nchini Marekani, lakini ana asili kutoka kule Jamaica. So mchizi amekuja mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba ana ujio mpya tena mwaka huu 2019, na anaanza kuposti video clip akiwa anamaanisha kwamba yuko serious kurudi mwaka huu 2019, lakini tumedokezwa kwamba ndani ya ujio wake mpya anaweza kawa na Davido kutoka Afrika pamoja na Tory Lanez kutoka kule nchini Marekani. Nikukumbushe kwamba Sean Kingston alishawahi kufanya dude moja kubwa sana, ngoma kale akiwa na AY kutoka Tanzania. So be ready kumwona Sean Kingston tena kwenye TV yako, kumsikiliza pia kwenye radio kwa mwaka huu 2019.
The real topic of the discussion is I'm back making music for my fans. I'm back doing what I love to do. I've been gone for 3 years, right? 3.5 years, and I've been sitting back and I've been listening to all the good music that's out there. But guess what? I want to make the people dance again. I want you guys to feel good. I want you guys to not worry about the first of the month, not worry about what bills is coming up. I want you guys to live, enjoy yourself, feel good music, all right? No disrespect to mumble rap, no disrespect to the trap shit, no disrespect to nothing that's making y'all event. But we need that feel good music. And I'm letting you guys know right now, Sean Kingston got it. Feel Good Music is back April 26th. The record is called Peace of Mind. Everybody hashtag Peace of Mind. I need y'all to go crazy for it. And guess what? I'm letting y'all know now. It ain't gonna be normal. Movie time, April 26th, Peace of Mind, Sean Kingston. Brand new single. Two big artists on the record. Get ready.
Tupo na Tatu Mzuka. Usisahau kucheza Tatu Mzuka mara nyingi uwezavyo kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 3 kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3 kwa kutumia shilingi 500 tu pekee. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda.
Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kuna namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.